Of the thing that makes me happy today. You know, me formerly I was in Dodoma pale Swaswa na nilikuwa mwalimu wa shule ya sekondari. Serious. Niangalie sasa hivi kabla sijapata kitambi. Sio, unanielewa? Yaani on this time alafu nikawa mwalimu wa sekondari. Inaitwa DCT Jubilee. Na mmoja wa wanafunzi wangu hapa nimemuona, maana kuna watu wanaweza kujua nilikuwa muongo. Nilikuwa mwalimu kabisa, yani nilikuwa mwalimu hadi na kadi ya NMB. Si you understand me? Yaani mwalimu wa sekondari kabisa. Mwanafunzi wangu, hebu simama kwanza, simama, unaweza kupiga magoti wewe. Tizame sasa. Simama, hebu wahakikishie kwanza nilikuwa mwalimu.
Huyu alikuwa mwalimu wangu, alikuwa moja ya mwalimu vituko darasani. Ukiingia darasani umenuna, afu umeondoka tena umenuna, ujue kwenu ese ni balaa.
Sasa unajua kipindi hicho ulikuwa unamgombeza mwanafunzi kama huyu kwanza, usimgombeze sehemu ambayo mpo peke yenu, unaweza ukapigwa mtama. Kwa sababu kwanza mtu kaenda hewani, mimi mdogo, kwa hiyo nilikuwa namgombezea kuelekea sehemu ya parade ile. Njoo huku, njoo huku nakwambia. Sogea huku. Lakini unajua bwana, in a secondary, one of my experience, secondary mwanafunzi akiwa hana akili, sijui kwa nini hana nafasi ya kusikilizwa. Mwanafunzi ambaye anapataga sifuri, anapata 5. Hivi unajua ile wale ambao tulikuwa mwalimu akianza kutaja akisema jamani wa kwanza katika mitihani leo ana 20. Unajijua kabisa kwamba wewe ni wale wenye 2 ama haupo kabisa. Sasa wale wanafunzi wenye akili unajua walikuwa wakienda kumsemea mwanafunzi ambaye hana akili. Yaani ndo anaenda anaingia ofisini pale, anaingia like teacher, good morning, you know Juma, yaani kabla hata hajamalizia kosa. Kama huyo Juma anapataga sifuri sifuri, yaani akisema you know Juma, Juma again. Yaani Juma tena anasumbua watu. Hebu naomba kamuite, kamuite kabla hata hawajajua ulichofanya. Ukija pale kamata chini, kamata chini. Sasa ile siku wewe kama ndo akili hauna, unapataga sifuri. Unajua ukienda kumsemea mwanafunzi mwenye akili sasa. You know wale ambao genius darasani. Sijui unanielewa? Wale wanafunzi walikuwa wanavaa hadi vimiwani wanavaa. Walikuwa hadi wana confidence ya kukaa meza ya mbele. Siti za mbele. Unajua si wengine tulikuwa tunakaa backbenchers. Sasa wewe ndio ukamsemea mwanafunzi kama yule ambaye ana akili. Sio, yaani wale wenye akili, yaani wale ambao wenyewe ndio walikuwa wanatufundisha sisi. Yaani anakufundisha ile kwa 2 imeisha, kwa 3 imeisha. Uelewe hata ilivyoishaisha ile unakubali tu.
Practices within the organization to support the staff development.